Nikukaribishe ndugu mtazamaji katika kipindi cha DBS, kipindi ambacho kinahusisha masuala mazima ya neno la Mungu. Na kupitia kipindi hiki tunakuwa tunajadili mistari mbalimbali kutokea katika Biblia. Utakuwa nami mtangazaji wako Angelina Anthony nitakayeweza kukuletea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na baadhi ya wageni ambao wataweza kushiriki au kuchambua mstari wa neno ambao tuko nao katika siku ya leo. Na mstari wa neno ambao tuko nao katika siku ya leo ni unatoka katika kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 5. Nao unasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani na wakazila. Huu ni mstari ambao unatoka katika kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 5. Niko na wageni ambao wako hapa kwa ajili ya kuweza kuchangia au kutolea uchambuzi neno hili ambalo limetoka katika kitabu hiko cha Luka. Karibu mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Witness Mbise ndani ya DBS.
Amen.
Karibu tujumuike pamoja.
Karibu mgeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Datius Justiniani. Karibu kwenye kipindi chetu.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Ben Benson. Karibu kwenye kipindi chetu.
Yes. Asante. Kama mmeweza kuwasikia wageni wakijitambulisha, na sasa tuweze kupata maoni yao mawili matatu juu ya uchambuzi wa neno hili ambalo linatokea katika kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 5. Tunaweza tukaanza na kaka Beni, uweze ukatupa mawili matatu juu ya neno hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mstari ambao tumeusoma katika kitabu cha Luka ni kifungu maarufu sana katika Biblia, lakini tunaposoma Biblia lazima tuangalie muktadha wa hiyo aya kwamba ulikuwa unalenga nini au nini, kwa sababu ile sura ya kwanza pale ndio tunaweza kuona maana nzima ya kifungu husika.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo ukisoma pale juu utaona kwamba Yesu alikuwa akihubiri habari njema katika vijiji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ukirudi pale katika hiyo sura ya 8 utaona kwamba Yesu alikuwa anatoa mfano, kwa sababu Yesu siku zote alikuwa akifundisha kwa mfano.
Mm.
Nakumbuka yeye alikuwa anaongea na watu wa vijijini, watu wa kawaida. Yamkini walikuwa sio watu wenye elimu kubwa au uelewa wao ulikuwa ni mdogo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo yeye alikuwa anaongea kwa aina ya kutoa mifano mepesi ambayo watu walikuwa wakielewa. Mifano katika mazingira ya vijijini, mfano wa mpanzi, kwamba mpanzi alikuwa akipanda mbegu zake.
Mm.
Unaona sasa pale kwamba alikuwa akipanda, naye akasema sehemu mbalimbali kwamba sehemu nyingine ilianguka kwenye miamba, dongo mzuri, mchanga, na zote zilizaa. Lakini sasa katika kuzaaji wake ulizaa sehemu tofauti tofauti. Na nini maana ya mpanzi?
Mm.
Au Yesu alikuwa akimaanisha nini? Yesu alikuwa akimaanisha kwamba neno la Mungu linapokuja katika mioyo ya wanadamu linaenda katika mioyo tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Sasa yeye anasema kwa mpanzi, na ndio jinsi ilivyo kwetu sisi kwamba Mungu anavyolileta neno lake, anavyolituma neno lake, linakuja katika mioyo tofauti tofauti katika kupokea.
Mm.
Lingine linazaa matunda 100%, lingine linazaa labda 60 mpaka 20, na lingine halizai kabisa. Mtu amelisikia neno, amelidharau neno, ameliacha pale kama lilivyo.
Mm. Yes.
Kwa hiyo sasa na kupitia mstari huu nikakumbuka mbali. Wakati fulani miaka ya nyuma kule Tabata kuna mabwana fulani walikuja kutoka waliitwa Masabato Masalia nadhani.
Mm.
Sasa wakawa wamekaa sehemu fulani kwenye kichaka. Kwa hiyo mlevi mmoja, wakati tunapita njia, mlevi mmoja akasema, unajua wale watu Yesu aliosema kwa mpanzi walipanda mbegu zake, hawa nao ni katikati ya wale ambao walipandwa kwenye kichaka, ndio hawa hapo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukanivuta mbali sana, lakini neno la Mungu linapokuja katika maisha ya watu linakuwa ni kama mbegu sasa. Kwa hiyo mbegu inamea taratibu.
Sawa. Mm.
Unaweza kusikia neno la Mungu miaka labda 3 ikaingia kama mbegu. Taratibu ukalisikia tena likakua kidogo. Mungu analimwagia maji, anakukumbusha ulisikia habari ya ufalme wa Mungu, ulisikia habari ya jehanamu na moto.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Ukaja na ukasikia kipindi kingine likachochewa lile ambalo lilisikia miaka ya nyuma, baadaye ukampokea Yesu.
Mm.
Ndio vitu kama hivyo nadhani Yesu alikuwa akimaanisha kuhusiana na mfano wa mpanzi. Na kwa sababu tuko wengi, labda niwaache wenzangu nao waendelee, tusikie maoni yao.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niseme kabisa kwamba mbegu ni neno la Mungu kwa mujibu wa Luka 18 mstari wa 11.
Okay. Mm.
Lakini pia hapa kuna makundi kama manne ya watu. Kwenye ule udongo ambao ni pembeni ya njia, basi hili ni kundi la kwanza.
Sawa sawa.
Lakini kundi la pili ni lile ambalo unaambiwa lilidondoka pembeni kwenye udongo mzuri. Lakini kundi la tatu pia ni wale ambao unasema kwenye udongo pembeni ya kwenye miba. Yaani neno mbegu ikaondoka kwenye nini? Kwenye miba.
Kwenye miiba.
Hawa ni kundi lingine la nne. Lakini kundi la tatu, kundi la nne ni wale ambao wanasemwa Kwenye miamba pia hawa ni watu, kundi la nne.
Okay.
Kwenye miamba neno linadondoka kwa wale watu, alafu linasongwa, alipati mizizi.
Mm.
Unakuta neno wanapokea kwa furaha kabisa, neno wanapokea kwa furaha, wanafurahi, lakini baadaye neno linasongwa, hawawezi kulitunza, halina maji, yaani limebana.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Unajua miamba ilivyo inabana mpaka inashindwa kuchomoza ile mbegu, unaona. Kwa hiyo makundi manne ya watu tuko nao katikati ya makanisa, tuko nao katikati ya jamii.
Mm. Sawa sawa. Okay.
Yeah, yes.
Mm. Tukukaribishe mtumishi Datus na wewe ukapate kuweza kuchangia mawili matatu juu ya neno hili.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi naweza nikachangia hapo hapo, sitokwenda mbali sana na watumishi wa Mungu waliochangia hapo mwanzo.
Mm. Sawa. Mm.
Ili neno linatoka Luka mstari wa 8 aya ya 5. Kama tunavyofundishwa hapa, Kristo alifundisha kwa mifano, kwa sababu ukienda haya ya kwanza unaona inaleta nini? Maana nzima, maana halisi ya ili neno tunaloenda kujadiliana leo. Kwa hiyo Kristo alikuwa akifanyaje?
Sawa sawa.
Akiwafundisha watu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mtumishi wa Mungu, na mimi naweza nikatolea mfano kwamba ili watu waweze kuelewa zaidi kwamba mimi kipindi nasikia neno la Mungu, yaani naanza kuhubiriwa kwa habari ya Kristo, tulikuwa ni watu wengi, tupo vijana wengi. Lakini ukija kuangalia wote tulisikia lile neno, wote tulisikia na tulielewa.
Sawa.
Lakini pale sasa ukija kuangalia sasa ni kwamba kuna mwingine aliyesikia akapuuzia, mwingine akasikia akaanza kufanyaje, kutembea nalo.
Mm.
Lakini kutokana na changamoto mbalimbali na jamii, mambo ya kazi, kwa hiyo ikawa ni nini, akapata misukosuko. Akapata misukosuko, ndo sasa kama huyo anazungumziwa hapa kwamba hizi mbegu nyingine zilifanyaje, zidondokea kwenye nini, kwenye mwamba, nyingine zidondokea kwenye nini, kwenye miba. Kwa hiyo zikawa zinasongwa songwa. Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba sisi kama watumishi wa Mungu, hili somo ni pana sana na linafundisha sana. Kwa hiyo hapa naweza nikachangia kwamba mstari wa ngapi? Naweza nikachangia huu mstari wa 7 ambao neno la Mungu linasema kwamba mbegu nyingine zilianguka kati ya miiba na miiba ikamea pamoja nazo zikasongwa songwa.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kama hapa tunavyofundishwa kwamba neno la Mungu ndo nini? Ndo hizo mbegu. Kwa hiyo hapa tunaweza tukajifunza kwamba sisi kama watumishi wa Mungu kuna njia nyingi ambazo tufanye tunazipitia. Lakini kama sisi watumishi wa Mungu hapa tunazungumziwa kwamba sisi ni hii aya ngapi? Ya 8, ambayo tunaambiwa kwamba nyingine zilidondokea kwenye nini? Kwenye udongo mzuri, zikamea, zikastawi. Kwa hiyo tunapofundishwa kwa habari ya hili neno ni kwamba ukimwona mtumishi wa Mungu ambaye amepiga hatua, kwa hiyo ina maana hiyo ni mbegu iliyofanyaje, iliyodondokea kwenye udongo mzuri, na huyo mtumishi wa Mungu anafanya huduma na analeta watu kwa Kristo. Kwa hiyo anafanyaje? Watu wale anaowaleta ndo nini? Ndo matunda yanayozungumziwa hapa.
Sawa sawa.
Lakini ikitokea kwamba unasikia neno la Mungu halafu unasongwa songwa na mambo ya dunia na mambo ya kazi, kwa hiyo tunakuhesabia kwenye kundi la nini, la huu mstari wa 7 kwamba mbegu ilifanyaje, ilidondokea kwenye miba na ikasongwa songwa na nini, na miba. Kwa hiyo ikashindwa kufanyaje, ikashindwa kumea. Kwa maana hiyo naweza nikakaribisha mtumishi mwingine kama yupo wa kuchangia, sababu hii ni mada, neno la Mungu, tunashirikishana haya na haya.
Asante kwa kuweza kuchangia mawili matatu kupitia mstari huu ambao tumeweza kusoma leo kutokea katika kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 5. Lakini pia mtazamaji, sijakuacha nyuma, na wewe unaweza ukachangia mawili matatu juu ya mstari huu ambao tumeweza kusoma siku ya leo au tumeweza kufanyia uchambuzi. Ninakukaribisha kuweza kuchangia mawili matatu kupitia namba ambayo inaweza kupita hapo katika skrini yako siku ya leo. Kuna maswali ambayo ningependa kuwauliza pia watumishi wa Mungu ambao mmeweza kuchangia mada hii. Swali la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo, lakini ningependa kuanza na mtumishi wa Mungu Datus. Ningetaka kuweza kukuuliza, je, umejifunza nini kuhusu Mungu kupitia neno hili au mstari huu wa Biblia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upande wangu ni kwamba nimejifunza kwamba Mungu ana kusudi na sisi. Kwa hiyo kwa maana hiyo nilichojifunza zaidi na zaidi ni kwamba nimejifunza kwamba unaposikia neno la Mungu, umeona? Maana pengine kwenye mistari ya Bible unasema mstari wa Mungu ni njia, mstari wa Mungu ni nini? Ni nini?
Neno
Unasema mstari wa Mungu ni nini? Au maandiko ya Mungu ni nini? Ni uzima.
Okay.
Yaani ina njia nyingi.
Kwa hiyo sasa mi kwa huu mstari nimejifunza kwamba neno la Mungu unapolisikia mtu yoyote, iwe mtu wa kawaida uwe mtumishi wa Mungu, lakini najisemea kwa upande wangu mimi kwamba unanifundisha kwamba ninaposikia neno inabidi nilisikilize, nilisome, nilielewe, na pale nitakapolielewa ndio itakapofanyaje, itakaponivusha au nitakapoelewa zaidi. Kwa hiyo linanivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sasa utautumiaje huu mstari katika maisha yako?
Huu mstari naweza nikasema mimi hapa kwa huu mstari jinsi nilivyosikia na nilivyousoma, nitajifunza kwamba nitakaposoma neno la Mungu, kila atakapokuwa soma neno la Mungu, au tuseme ni hususa kwa hili, yani huu mstari ambao tumejifunza leo, mimi naweza nikasema nakiri kufanyaje, kuwa nitaufanyia kazi na nitabadilika ili niweze kufanyaje, nionekane kwamba ni mbegu nini bora iliyodondokea kwenye nini, kwenye udongo mzuri na ikafanyaje, ikamea. Kwa hiyo nitaenda kufanyia kazi ili na mimi nifanyeje, nizae matunda, nivute watu wengine waje kwa Yesu wakamjue zaidi.
Tutakapotoka hapa kwenye kipindi unaweza ukaenda nyumbani au ukapita barabarani. Sasa nilitaka pia kuweza kujua au kuweza kutambua ya kwamba utamshirikisha nani huu mstari kama utaweza kukutana naye huko njiani na kwa nini awe yeye?
Kwa upande wangu mimi ni kwamba mtu ambaye nitamshirikisha ni mtu yoyote, awe ndugu awe asiwe ndugu, kwa sababu wote tunajua wote ni nini, ni Wakristo.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunaambiwa Yesu alipokuja waliompokea ndio alifanya fanyaje, aliwafanya kuwa wake.
Wake.
Kwa hiyo mimi nitamshirikisha kila mmoja mmoja nitakayekutana, awe rafiki awe ndugu, atakayelisikia neno ndio huyo huyo ambaye utakuwa nifanyaje, litaweza kumsaidia, kwa sababu unaweza ukaenda kumshirikisha ndugu na asielewe vile vile. Kwa hiyo nitamshirikisha yule ambaye atakuwa na uhitaji, yani nitakayekutana naye yoyote nitamshirikisha kwa habari ya nini, kwa habari ya hili neno.
Okay.
Kama atalipokea basi inawezekana na yeye ikawa ni mojawapo na mbegu nzuri ambayo ilitajwa huku kwamba ilifanyaje, idondokea kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo kila mmoja mmoja nitakayekutana naye nitamshirikisha kwa habari ya hii, kwa sababu nimeona ni neno zuri na ni mstari mmoja mzuri sana.
Sawa, na sasa tuelekee kwa mtumishi Witness Mbise na yeye aweze kutupa mawili matatu ambayo pia ameweza kujifunza kupitia mstari huu. Swali langu la kwanza nitaanza na kwamba umejifunza nini kuhusu Mungu kwenye huu mstari ambao tumeweza kuuchambua katika siku ya leo?
Kwanza kabisa ni vile Mungu anatamani tuwe.
Yes.
Mungu anatamani tuwe kama watu wenye udongo mzuri. Unaona? Kwamba anatamani kwamba neno lake linapotoka, linapokuja kwa mtu tena kwa wakati sahihi, mtu alifanyie kazi.
Okay. Sawa sawa.
Azalishe, yani awe anazaa matunda, alifanyie kazi kwa wakati. Asiwe kama hawa watu wengine ambapo nitaelezea kwenye swali lingine, nadhani nitakufuata hapo. Kwa hiyo Mungu anahuzunika vile ambavyo neno lake linakuja kwa wakati, anaachilia neno la mtu kwa ajili ya kumponya mtu, lakini mtu yule yule anasongwa na mambo, anasongwa na masumbufu, anasongwa na mambo ya dunia, anasongwa na masumbufu ya maisha haya, adha na vitu kama hivyo, alafu anaacha, anakosa yani ule muda hata mchache wa kulitafakari neno la Mungu.
Yes.
Anakosa muda wa kumtafakari, sababu neno ni Mungu pia mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kama neno pia ni Mungu, basi huyu mtu hana muda wa kumtafakari Mungu mwenyewe. Yaani muda wake mwingi anakimbizana na masumbufu ya maisha na vitu vya duniani, lakini neno hana muda wa kusikiza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo nimejifunza kwa Mungu hafurahishwi na jambo hilo. Yes.
Okay, swali la pili ambalo ningependa kukuuliza katika siku ya leo ya kwamba utautumiaje mstari huu katika maisha yako ya kila siku?
Kwanza nitafanya mabadiliko.
Okay.
Yamkini kuna sehemu hata mimi nilikuwa na delay na sana naacha kujifunza. Yaani unaweza kutumia muda mwingi kwenye kazi zangu binafsi.
Sawa sawa.
Unatoka umechoka kazini, unafika nyumbani, yani ule muda wa kutafakari neno unakosa. Lakini nitajaribu na mimi kukazana, yani neno nikilipata basi nilifanyie kazi. Nilitafakari kwa muda gani, nijipangilie majukumu yangu. Kama sasa hivi ni muda wa kutafakari neno, nilitunzeje, nizalisheje neno hili, lifanyie kazi ndani ya maisha yangu mwenyewe leo.
Okay. Sawa.
Maana yake neno linapokaa ndani ya mtu ni Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo linafanya kazi usiku na mchana.
Yes.
Yes.
Swali langu la mwisho kutokea kwako mtumishi wa Mungu Witness Mbise, nilitaka pia kutambua au kuelewa na wewe ukitoka mahali hapa katika kipindi hiki na ukaenda katika maisha yako ya kawaida, utamshirikisha nani ambaye pengine utakutana naye barabarani au utakutana naye nyumbani, ungependa yani ajue au mwelekeze Juu ya mstari huu ambao tumeweza kusoma siku ya leo?
Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kipekee ambayo ameweka juu ya maisha yangu, kwa sababu siendi kumshirikisha mtu mmoja.
Mm.
Nina vikundi vingi ambavyo vinanitegemea tuseme, na vinaniamini pia.
Okay.
Kwa hivyo nikitoka hapa sio tu mtu mmoja.
Mm.
Naweza kukutana na mtu mmoja nikakuta labda sina nafasi pia kuzungumza naye, lakini na vikundi ambavyo nikifikisha ujumbe huu unaenda kwa wingi.
Mm.
Nina vikundi kwenye WhatsApp, kwenye ma groups, kwenye social zangu media zile, naweza nikafikisha ujumbe huu ukaenda kwa watu wengi tofauti na mtu mmoja mmoja, na naamini ujumbe utawafikia na watabadilika.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Yeah.
Tukikaribia kufika mwisho, wakati nataka niweze kumkabidhi mtumishi wa Mungu Benson Mike na yeye apate kuweza kuelezea mawili machache kupitia maswali ambayo niko nayo. Basi nikukaribishe wewe mtazamaji, yani usiache kuendelea kutuma meseji yako kwa kupitia namba ambayo iko hapo chini ambayo tumeweza kuipitisha katika skrini yako, na wewe uweze kuchangia mawili matatu katika mstari huu ambao tumeweza kuuchambua katika siku ya leo. Basi nikukaribishe mtumishi wa Mungu Benson, na wewe upate uweze kuchangia mawili matatu. Na swali langu la kwanza nitapata kuweza kukuuliza ya kuwa umejifunza nini kuhusu Mungu kupitia mstari huu ambao tumeweza kufanyia uchambuzi siku ya leo.
Nashukuru sana mwongozaji wa kipindi.
Mm.
Nimesema kwamba wachangiaji waliopita wamechangia vizuri, lakini mimi najifunza nini kuhusiana na Mungu juu ya upendo wake kwa wanadamu, kwamba Yesu anapokuja duniani anakuja kwa sababu ya watu wote, kuja ili tuwe na uzima, bila sema ili tuwe nao tele.
Mm.
Kwa hata ukisoma hiyo mistari utaona kwamba Yesu alikuwa akipita katika vijiji akihubiri Injili, na ndo kazi kubwa ambayo ametuachia sisi.
Yes. Mm. Mm.
Soma Mathayo 28 pale unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba ule wito mkuu kwamba watu waende wakahubiri Injili.
Mm. Mm.
Huo ni wajibu wangu mimi, nihubiri Injili kwa matendo yangu, katika kazi yangu nimhubiri Kristo.
Sawa sawa. Mm. Mm. Yes.
Katika maneno yangu lazima watu wamuone Kristo katika maneno yangu, katika kuwaza kwangu, hivyo hivyo maisha yangu yote yamhubiri Kristo.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho nakiona au najifunza katika mstari huu, naona ule upendo mkubwa wa Yesu. Wako dada amesema kwamba kuna makundi manne ya watu, na nadhani katika makundi manne ya watu, watu wote wanaingia pale.
Mm.
Kwa hiyo Yesu hakubagua, alijua wako watu ambao wangepandwa kando kando ya njia, ikija tu nani sijui dhoruba tu kidogo, neno linaondolewa pale.
Mm. Mm. Okay.
Wanatakiwa tena, hatuachi kuwaambia, tunawaambia tena juu ya upendo wa Yesu. Lakini wako ambao wamepandwa kwenye udongo, wakamea wakastawi, na baadaye wakachoka, wakaacha njia, lakini bado hatuwachukii.
Mm.
Tunawaambia bado Yesu anafanyaje? Anawapenda.
Mm.
Kwenye miamba, wako waliopandwa kwenye miamba, kusoma Biblia utaona mbegu zikapeperushwa, sawa, unajua kwenye miamba haiwezi kumea kitu.
Mm. Sawa sawa.
Lakini tumeona wakati mwingine Mungu anafanya muujiza juu ya mti, juu ya jiwe, unaota hata mti.
Mm.
Udongo unapelekwa na upepo pale, unaota.
Mm.
Kwa hiyo hata waliopandwa, hiyo mbegu iliyopandwa kwenye mwamba, bado iko siku unaweza kufanyaje? Ikamea, ikazaa matunda. Kwa hiyo na hata wale kundi lingine la nne unaweza pia kumea.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mimi ninachojifunza hapo ni upendo mkubwa ambao Mungu anao katikati ya wanadamu, kwamba sasa hajabagua.
Mm.
Mimi ni nani? Mimi natoka tu huko Moshi, mtoto tu wa mkulima, sifahamiani na mtu yoyote, lakini Yesu kwa upendo wake alinikumbuka, akanipelekea injili huko, akaniokoa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa hivi namkiri kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo katika mistari hiyo kitu kikubwa ambacho naweza kuona mimi pale ni upendo mkubwa wa Mungu alionao kwa wanadamu, kwamba sasa sisi tunavyomwendea Mungu, Mungu yuko tayari kutupokea pamoja na madhaifu na shida zetu na mateso yetu yote, akatukaribisha kwake na kutufanya kwa watoto wake.
Mm. Sawa sawa. Swali langu la pili ningependa kuweza kufahamu au kuweza kutambua ya kuwa utautumiaje huu mstari ambao tumeweza kufanyia uchambuzi katika siku ya leo kwenye maisha yako yote ya kila siku ambayo uko nayo hapa duniani.
Huu mstari umekuja, Biblia inasema kwamba neno la Mungu alianguki bure.
Yes.
Yaani lazima linapokuja lazima lizae matunda.
Mm.
Na hata sisi tunavyofanya kipindi hichi sio kwa tunafanya kwa sababu ya zile program, kukamilisha zile program za TV.
Sawa sawa.
Hii ni TV ambayo shauku na nia yake kubwa ni kupeleka habari njema kwa watu.
Mm.
Na haiangaliwi tu na watu wa FPCT, watu waliookoka tu, inaangaliwa na watu wote.
Mm, mm.
Kwa maana hiyo yamkini yuko mtu ambaye ana shida mbalimbali, anatamani angesikia tu hata neno la Mungu tu sehemu mbalimbali, YouTube huko au kwenye TV hiyo Star Time au sehemu yoyote.
Yes. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja, tunaendelea kumwambia kwamba akumbuke kwamba Mungu au Yesu alivyokuja duniani alikuja yani aokoe kile kilichopotea. Wa kwanza ni mimi na huyu ambaye anaangalia katika TV yetu. Kwa hiyo nimkumbushe kwamba Yesu anampenda. Kama hajaokoka ni vizuri akamkabidhi Yesu maisha yake.
Mm.
Iwe awe katika ile mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri, baadaye ikamea, Alafu ikimea, haimei tu ikakua, ikazaa matunda.
Mm.
Unajua kuna mazao mengine yanakuwa makubwa, unapendeza, lakini hauna matunda.
Okay. Mm.
Lakini Yesu anapokuja duniani anatamani mbegu ianguke kwenye udongo, alafu imee, alafu izae matunda. Hayo matunda sasa yamkini labda yatamletea Mungu labda toba, ya kweli na badiliko halisi la moyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi neno la Mungu, hii mstari leo nitautumia namna gani? Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia mimi mwenyewe binafsi. Kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kila siku nipate kupata kula neno la Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi binafsi umenisaidia, umenikumbusha. Ni mstari ambao nimeusikia mara nyingi, lakini pia leo unanikumbusha kwamba kumbe hata mimi siku moja kuna wakati ambao nilisikia neno la Mungu.
Mm.
Lakini pia unanikumbusha kuwaambia watu wengine ambao hawajasikia au wamesikia lakini ile neno likawa limechukuliwa, na kunikumbusha kwamba kumbe kuna aina nne ya watu mbegu ambazo zilipandwa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo unanikumbusha mimi labda kuendelea kuwaambia watu habari ya ufalme wa Mungu, habari ya injili hii ambayo tuliletewa na Mwokozi wetu.
Sawa sawa. Kama ambavyo nimekuwa nikiwasikia watumishi wa Mungu wamekuwa wakielezea au wakifafanua ya kwamba kuna makundi manne ambayo yapo yameweza kutengwa. Sasa kupitia makundi haya manne, na mimi nilitaka kujua mtumishi wa Mungu Benson, je, utawasaidiaje au ulikuwa unatamani kumshirikisha nani ambaye ungeweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine aweze kujifunza kupitia mstari huu ambao tumeweza kuchambua siku ya leo kupitia haya makundi manne ambayo mmeweza kuyataja?
Mimi nadhani kwa sababu nia yetu wasikilizaji wanasikiliza watu mbalimbali, watu ambao wanatufahamu na watu ambao hawatufahamu.
Mm. Mm. Yes.
Nadhani sasa hivi tunasikika Dar es Salaam, sehemu kubwa ya Dar es Salaam, yaani sehemu mkoa wa Pwani, lakini wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube wanaweza kutuona kutokea sehemu mbalimbali kona ya dunia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi tunawashirikisha hao wale watu ambao wanatuangalia moja kwa moja kwenye TV yetu ya Habari Maalum TV, kwamba tuwashirikishe huu mstari katika yale makundi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu pale atajipima kwamba nilivyolisikia neno la Mungu, mimi niko katika kundi gani haswa? Je, niko katika kundi la mbegu zaanguka kando kando ya njia, ukaja sijui upepo ukazibeba zikaondoka, au mimi nilipandwa katika mwamba au katika mdongo mzuri?
Sawa. Mm. Sawa sawa. Okay.
Lakini pia tuondekane na ile hali ya kujihesabia haki sana.
Mm.
Shida kubwa ambayo tulionao si wa Kristo, sana si wa Pentekoste.
Yes. Mm.
Tunaweza kusikia neno la Mungu tukaona kwamba si tuko perfect, hatuna haja ya kusikia tena, yaani hapa tumemaliza kila kitu.
Yes. Sawa sawa.
Lakini ni vizuri kila siku tukajihoji, hususani katika kipindi hichi ambao watu wengi wanakuwa katika mfungo wa kumwomba Mungu. Unaweza kujihesabia haki sana ukajiona wewe sasa mbinguni umeshafika, ukasahau kwamba wewe uko duniani. Lakini kupitia neno la Mungu, kupitia kifungu cha maneno ambayo tumekisoma kwenye Luka 5:8 habari ya mpanzi, mimi nipeleke neno langu kwa watazamaji wote, kila mmoja, Pentekoste, hawa tumeokoka, wale ambao hawajaokoka, hawajamjua Kristo bado, tujipime kila mmoja katika yale makundi manne, tuone kwamba sisi tutakuwa katika kundi gani.
Yes. Okay. Mm. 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 Okay.
Alafu ukishajipima, kwa sababu moyo wako hauwezi kuongopea, basi unaweza kuchukua hatua moja zaidi, kuangalia, ukamrudia Mungu, ukatengeneza maisha yako, kwa sababu naamini kwamba Yesu anatamani watu wote tuwe tumepandwa katika ile mbegu, ule udongo ambao ni mzuri, ambao ulizaa pia matunda.
Mm. Mm.
Na pia tuangalie, je, sisi ni mbegu yetu ilipandwa kwenye udongo mzuri, je, tunazaa matunda? Hilo ni swala la kujiuliza pia. Wakristo wengi yamkini sio kwa wanawaandama, lakini tuna ile tabia ya kuona kwamba tumemaliza mambo. Lakini kama tutajitathmini mara kwa mara, tukaona kwamba je, hichi kitu ambacho tukifanya kina matunda ndani yake?
Mm. Mm.
Tunazaa matunda? Tukiona tunazaa matunda, basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Lakini tukiona hatuzai matunda, basi kuna haja ya kujihoji na kurudi tena msalabani na kumwambia Mungu atusaidie.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Amina. Niwashukuru wageni wangu ambao wameweza kufika katika siku ya leo na mmeweza kupata kuweza kuchangia mstari huu wa Biblia ambao unatoka katika kitabu cha Luka sura 8 mstari wa 5. Lakini pia niseme asante kwako wewe mtazamaji ambaye umeweza kuangalia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho na umepata kuweza kuchangia mawili matatu kutokea katika mstari huu wa Biblia ambao tumeweza kuuchambua katika siku ya leo. Basi ungana nami siku nyingine kupitia kipindi cha DBS. Ulikuwa nami mtangazaji wako Angelina Anthony niliyeweza kukuletea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini usiache pia kuendelea kuangalia vipindi vingine ambavyo vinafuata kutokea hapa Habari Maalum TV. Unaweza kuangalia au kusubscribe channel yetu YouTube Habari Maalum TV na Instagram yetu pale.